Wa maendeleo kutokea katazo la serikali kuzuia mwendelezo wa kuvikopesha vikundi vya wajasiriamali, na kwa jambo hili lilisimama. Halmashauri kuu inakusanya tu madeni ambayo yapo kwenye vikundi vyetu, lakini hatukopeshi tena watu wengine. Ni lini sasa jambo hili litarejea ili wananchi wetu, vikundi vile ambavyo vimeanzishwa viweze kupata mikopo na vile vilivyomaliza madeni yao pia viweze kunufaika na mikopo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini pia nadhani ilikuwa la kibajeti, tulikuwa na bajeti nalo. Sasa ni fedha kiasi gani ambazo zilifeli hazijaenda kwa walengwa baada ya katazo lile, na mpango wa kuzipeleka ukoje? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka ninavyowasilisha taarifa hii bado hatujapokea maelekezo yoyote kwamba ni lini hili zoezi litarejea. Lakini maelekezo ambayo yapo na tulikuwa tunaendelea kuwafanyia kazi, sababu ilisitishwa toka mwezi wa 4 2023. Baada ya hapo tuliruhusiwa kuendelea kusajili vikundi vipya na vikundi viliendelea kusajiliwa, lakini na kukusanya marejesho ya mikopo ambayo ilikishatolewa, na hilo nalo liliendelea. Pamoja na kazi nyingine ya tatu ilikuwa ni kuendelea kutenga fedha ile 10% kutoka kwenye mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo fedha yote imetengwa na kuwekwa kwenye akaunti ile ya mfuko husika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo kazi tatu ambazo tulielekezwa kuendelea kuzifanya wakati serikali ikitafuta utaratibu mzuri wa utoaji wa mikopo hiyo ziliendelea kufanyika. Niwaombe wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kuwa na uvumilivu kidogo. Swala hilo ni kubwa na ni la kitaifa. Wenzetu bado wanaendelea kuchakata. Mimi ninaamini watakapokuwa wamemaliza basi watatushushia huku haraka iwezekanavyo, kwa sababu wajasiriamali wetu wana kiu sana ya kuendelea kupata hiyo mikopo.
Kama mnakumbuka, mwaka uliopita tulikuwa na bajeti, tulijiwekea utaratibu wa kukusanya bilioni 1 milioni 21, lakini kutokana na ushirikiano wetu mzuri tumefanikiwa kuvuka malengo na kukusanya bilioni 1 milioni 443. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kiasi gani ambacho tumezidi. Lakini hayo yote yamewezekana kutokana na ushirikiano wetu mzuri ndio umetufikisha hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia sisi basi bila kusubiria kupongezwa, basi ni vizuri sisi tukaanza mapema kujipongeza sisi wenyewe kwa sababu tumefanya vizuri zaidi. Mheshimiwa madiwani, ndugu zangu wakuu wa idara na vitengo, mwaka uliopita tumefanya vizuri zaidi, lakini niwaombe sana mwaka huu unaokuja tufanye vizuri zaidi ya huu ambao umepita. Kwa nini nawasihi tufanye hivyo? Kama mnavyojua, halmashauri ili iendelee kufanya mambo yake vizuri na iweze kutimiza malengo yake, ni lazima tujikite kufanya mashirikiano sana, na hasa kwenye eneo la makusanyo. Hiyo pekee ndio itakayokuwa silaha ya kutusaidia sisi kuhakikisha sasa kila tunachokipanga kwenye halmashauri yetu kinaweza kufanikiwa.
Hiyo naamini tunafika Nsimbo, tutaenda mpaka kwenye bilioni 2, na sisi tutafika huko kwa wenzetu ambako nako maisha yao yako vizuri, bilioni 10, na sisi tunafika. Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafika kwa kufanya kazi kama ambavyo mnaendelea kufanya vizuri kwa mashirikiano.